Haya, njoo, njoo, endea kiti, fuata kiti uje ukae, kwa sababu kwanza kabisa inabidi tumpigie makofi huyu mtu aliyeleta hii story kwa sababu ameweza kumove on na kuheal. Story time. Mliniambia kwamba next time ukihadithia story naomba utumie jina la Mary. So Mary, here we go. Okay, Mary ni mfanyabiashara wa urembo, pia na saluni. Alikutana na huyu mkaka kanisani. Huyu mkaka by the time alikuwa amemaliza chuo Tanga, amerudi Arusha, ameajiliwa. Alikuwa engineer, amemzidi miaka 4. Anasema huyo kijana ni mrefu, mzuri, handsome kabisa, na wakaanzisha mahusiano. By the time Mary alikuwa amepanga kwake na huyo kijana alikuwa anakaa nyumbani kwao, lakini walikuwa ni majirani tu, ni hatua chache kufika anapokaa yeye. So akawa ameanzisha mahusiano, wakapendana na mahusiano yao akaenda very smoothly, hakukuwa na shida wala misunderstandings kabisa. Kwenye hayo mahusiano hakukuwa na shida, waliishi vizuri, walipendana, walisaidiana katika kila hali. Baada ya muda kijana akaanza kupunguza kabisa upendo kwa Mary. Mary naye akaanza kunotice kwamba kuna kitu hapa kiko sawa, mbona kama amepunguza kunipenda, amepunguza mazoea, hakuna zile daily chats, hakuna callings ambazo wanapigiana muda mrefu wataongea, hazipo. So Mary akaanza kuona labda kashikashi za upendo zimepungua. And bear in mind Mary, yule mwanaume ndio mwanamume wake wa kwanza, hakuwahi kuwa na mahusiano mengine yoyote, yani huyo ndo first man wake. Akawa anamnunulia zawadi ili at least arudishe ule upendo wake kama zamani, waendelee kuishi vizuri. Anamnunulia zawadi, anampeleka, yani hivyo. Mahusiano yakaendelea kuwa hivyo, kashikashi zikawa nyingi, kafikia hatua huyo mkaka anamtafuta Mary akiwa anahitaji kuwa naye tu, yani anamforce. Muda mwingine Mary hahitaji kufanya hicho kitu, anamlazimisha, anamforce, anamwingilia kwa nguvu, na bado Mary anamsamehe. Inafikia hatua anamfumania na wanawake wengine na bado anamsamehe. Yes. Mary akabeba ujauzito, akahisi kwamba maybe this is a perfect time, huyu mtu anaweza akatulia kwa sababu mimi ni mjamzito. Akamwambia kwamba you know what, mimi ni mjamzito. Yule mkaka akamwambia I am not ready to be a father, so toa hiyo mimba, sitaki kuwa baba, I am not ready. Mary akagoma, akasema mimi sitoi mimba, ninalea mimba yangu, sipo tayari kufanya abortion. Yule mkaka akasema okay, ngoja nikuoneshe rangi zangu nyingine ambazo hujai kuona. Akaanza ulevi wa kupitiliza, haji nyumbani, anachelewa, yani hivyo hasogei kabisa, hapigi simu, hajui mail anaishije hivyo yani. Mary akapata stress, akapata mawazo, na mimba ilivyofikisha tu miezi 4 akapata miscarriage kwa sababu ya kuwa na stress. Alikuwa hali muda mwingine yani ni mawazo. Baada ya ile mimba sasa, yule jamaa si ndo akarudi, akaambia sasa hivi mimi nimerudi na kupenda, naomba unisamee. Mary akamsamee, akamsamee wo, na wakaendelea kuishi. Na baada ya hapo kipigo kikaanza, yani the guy anampiga Mary mpaka Mary anakimbia, anaacha nyumba yake mwenyewe, anamfukuza, anamwambia toka muda sitaki kuona. Bear in mind ile nyumba kapanga Mary mwenyewe kwa pesa zake na kodi analipa peke yake. The guy hatoi hata senti 100, anakimbilia kwa mama yake yule kijana, ndo anafika kule, anakaa pakitulia, ndo anarudi. Na alikuwa hajawahi kupiga simu nyumbani kwao, sijui akasema anachokipitia au akawaambia watu mpaka alishakuwa na mimba sijui nini. Hakuwahi kumwambia mama yake wala ndugu yake yoyote. Yeah. Baada ya muda Mary akabeba ujauzito mwingine. Girl, why did you do that? Why did you repeat the same same mistake jamani? Kwa nini hukutumia hata contraceptive pills wewe? Okay, I am not in a position to judge. Akabeba ujauzito mwingine. Sasa this time round kijana akamwambia sasa hivi I am ready to be a dad. Sitaki utoe mimba, naomba tuilee na nitakuoa kabisa. The girl akafly, akaona sasa yes, huyu kijana anaenda kutulia jamani. She was happy. Akawa tayari kukeep hiyo mimba na akamwambia kabisa keep this baby for me please. Binti akakubali. Baada ya muda yule jamaa tena akaacha kupatikana, akawa haji pale nyumbani, hapigi simu, hamjulii hali. Baada ya muda akampigia akamwambia you know what, mimi na wewe tuachane. Akamwambia for what? Yani for no reason, hataki tu kuwa na yeye, yani ni amechoka. Binti akamwambia okay fine, kama wewe ndio umeamua kwamba hunitaki tena fine, mimi nitaendelea na nitalea mimba yangu kama kawaida, kama dawa. Baada ya muda tena jamaa akarudi akamwambia binti amsamehe na waendelee kulea mimba yao. Wakarudiana, wakarudiana. Sasa siku moja alishika simu yake akakuta yule jamaa ana chat na marafiki zake wengine, yani ameshatembea na marafiki zake wengine. Akamwambia kwa nini umetembea na marafiki zangu, kwa nini umefanya hivi? Daga anamwambia nitahangaika kote duniani lakini kwako ndo nimefika, yani nitazunguka dunia nzima lakini mimi nakupenda wewe mama. Sasa yeye akiambiwa hivyo anazidi kuchanganyikiwa mtoto wa watu. Muda ikafika, mimba ikaanza kumsumbua, akawa anaumwa sana, haendi kazini, hafanyi kazi, hapati pesa, anashindwa hata kulipia kodi frame yake, anashindwa kulipia kodi anapoishi. Yani kumbuka the guy haprovide chochote, hampi hata senti 100. Pesa zake zinaishia tu baa, wanawake, mamanzi kwa sana, yani hajali chochote. Ikafika miezi 5, Akalikava ile hali ya kuumwaumwa sana, akarudi kazini, akafanya kazi kwa bidii ili baadaye asishindwe kupata hata pesa ya kwenda kujifungua. Akalipa kodi, akafiksi mambo, alikopa hiyo pesa. Akaendelea kufanya kazi. The guy akarudi tena pale nyumbani na akaendelea kukaa naye. Mdao anakaa naye, huyo mwanaume akawa anamwibia hadi pesa, akiacha pesa anaiba mezani. Kuna siku alimwibia hadi 200,000 ya kodi ya nyumba, akaenda kunywa bia ba na mamanzi wengine. The guy akazidisha pombe kazini, akawa hafanyi vizuri kama inavyotakiwa, akafukuzwa kazi. Sasa akarudi kukaa kwa Mary rasmi, na Mary akaendelea kumlea huyo mwanaume, yaani anamnunulia kila kitu. Yeye anarudi nyumbani, anakula, anaoga, anapendeza, na nguo anazopendezea sasa anaenda kuvutia mademu wengine huko nje. Mary ndo alikuwa ananunua hizo nguo, kila kitu anasaidiwa na Mary, lakini bado alikuwa haoni thamani, alikuwa haoni umuhimu wa Mary kwenye maisha yake. Ilipofika miezi 7 ujauzito wa Mary ukaanza kusumbua. Hiyo siku alikuwa anaumwa sana mpaka akafikia hatua mpaka ana bleed. So the guy akamchukua akampeleka hospitali, akafika akamtelekeza hospitali, akameza, akabeba simu yake akaondoka, simu ya Mary na akaondoka. Madaktari walijitahidi sana kuzuia ile mimba isitoke, lakini mwisho wa siku ibidi Mary ajifungue mtoto ambaye hajakamilisha miezi. Na alipojifungua yule mtoto hakukaa, mtoto wa kiume hakukaa hata muda, alikaa masaa 2 tu na yeye akawa amefariki. Mary ikabidi aombe simu kwa daktari, ampigie mama yake simu, ndo akampigia mama yake simu. Mama yake alilia, akaumia, wakaja na ndugu zake nyumbani, ndo akamletea na chakula akala. Baada ya siku akarudisha nyumbani, akarudi pale nyumbani kwake, akakaa pale, alivyojisikia vizuri akaondoka, wakaenda naye nyumbani kwao, akaenda sasa nyumbani kwao kupumzika. Baada ya kashikashi nyingi, akaenda kupumzika, akakaa kule kama miezi 3, akarudi sasa huku kwake akiwa a very good girl. Alikuwa amependeza, amerudi kuwa kasichana kadogo kazuri kazuri, yani anavutia ile kinoma. Hana habari tena na the guy, ameanza kumchukia sasa, ni moyo wake ndo unaanza kuweka kisasi. Sasa bwana yule gaidi si akapita saluni kwa Mary akamkuta binti amekuwa amenoga sasa hivi yuko vizuri. Ilivyofika usiku Mary amefunga kazini kwake amerudi nyumbani, the guy akaja akaanza kumwomba msamaha. Mary ni alimkimbiza kama mbwa, alimtoa nduki nduki. Anaanza kumwambia shetani alinipitia. Shetani mwenyewe huko aliko nahisi alishangaa akasema, "He, wewe." Akaendelea kupiga simu, anapiga simu, anaomba msamaha. Binti akamwambia, "Unataka nikusamehe?" Yes. Chukua familia yako, nendeni kwa familia yangu mkajitambulishe unataka kunioa. The guy akakubali, akaenda kwa mama yake, akamwambia mama yake, akakubali, akabeba familia yao, wakaenda kwa kina Mary. Kufika kule Mary akamwambia, unaujua ugeni ndio, anataka kukuoa, upo tayari? Mary akasema big no, sitaki kuolewa na wewe. Akasimulia kila kitu kilichotokea pale. Aibu ikamshika the guy na mama yake, yani wakawa wanaona aibu. Mama yake akaendelea kumshawishi Mary, akamwambia msamehe mwenzako, muoane, muishi vizuri, sijui nini, mzee na watoto. Mary akakataa kata kata. Wakaambiwa waondoke, waliondoka na aibu nzito sana sana sana. Binti anasema sasa hivi anaendelea vizuri, ameheal kabisa, yuko na mtu mwingine, anaendelea na kazi zake vizuri, na the guy sasa hivi haeleweki, uhandsome umepotea, amechakaa, yani haeleweki. Ule uzuri ambao alikuwa anauona zamani haupo, yani yupo yupo tu, na anasema kwamba tupumue. Haikuwa rahisi yeye kufika hapo alipofika sasa hivi. She is cool, she is fine, she is doing okay huko aliko, and stay blessed girl. Sisi tuko proud of you, tuko very very proud of you. Yeah. Ukiona story yako sijaisimulia, jua kuna story nyingi ambazo zilitangulia kabla yako, so story yako ikifika nitaisimulia. Until next time, bye.